Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mi katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa kwa jina Godfrey Mngereza. Moja, kwanza ni washukuru wanahabari leo mmekuja. Naelezea kifupi tu kuhusiana na kikao ambacho tulikuwa tumekifanya leo na Wasafi ambao ni kwa upande wa mziki. Ni kweli tulikuwa na kikao hapa na kuweza kama ilivyo ada kwa Baraza la Sanaa la Taifa kusikiliza wadau wao. Najua kuna mengi sana yanazungumzwa huko kwamba sijui taratibu kwamba kulikuwa na hili la kuhusiana na masuala ya kimikataba. Anasema baraza, kusema ukweli tumepokea nani hii Wasafi, tulikuwa nao hapa, tumekaa, tumezungumza nao, na kama ilivyo ada ni kwamba moja, ile dhana tu watu wanaozani kwamba kuna mgogoro mkubwa sana kati ya Wasafi na Rich Mavoko, si hivyo kama watu wengine wanavyoukuza. Alafu wengine wanazungumza sijui baraza sijui ni mahakama, kwamba imeamua kesi moja. Baraza sio mahakama, lakini kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa ina jukumu la kutoa ushauri, lakini la kukutana na wadau wake pale kunapokuwa labda kuna sintofahamu ndani ya wao wenyewe. Baraza tunawasikiliza pande zote mbili. Kwa hiyo kimsingi ndicho tulikuwa tunazungumza kuhusiana na namna gani upande wa kina Rich Mavoko na Wasafi walivyokuwa wanafanya kazi. Kimsingi kwamba walikuwa wanafanya kazi, lakini nipende kuwa wazi kabisa kwamba Rich Mavoko alileta malalamiko yake ya kimkataba na baraza kwa jukumu lake limeupokea ule mkataba, inaupeleka kwenye kamati ambayo kimsingi imeundwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo hicho tu ndicho tulichokuwa tunazungumza na wadau wa baraza kwa upande wa Wasafi. Nimezungumza kwamba Rich Mavoko ameleta mkataba wake, ambapo kiutaratibu tumepokea mkataba wake, tunaupeleka kwenye kamati ambayo imeundwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa. Kwa hiyo alileta malalamiko yake ya swala la kimkataba ambalo anasema kwamba sasa baraza kwa sababu ni mlezi, ni msimamizi wa wasanii, tumepokea yale malalamiko kuhusiana na swala la mkataba, tumepeleka kwenye kamati ambayo inahusika, tutapeleka huko. Baada ya kukaa na Rich Mavoko, ambapo baada ya kuleta hoja zake na tukamsikiliza Rich Mavoko na tukakaa leo na upande wa Wasafi. Kimsingi tutakuwa na kikao kingine cha pamoja kati ya upande wa Rich Mavoko na upande wa Wasafi. Sasa atakayojadiliwa kwenye kikao hicho itajitokeza kwenye kikao cha. Lakini lengo la baraza nimezungumza hapa na kwamba Wasafi hawana mgogoro wowote na Rich Mavoko. Na Rich Mavoko hapa anasema kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo anaona kwamba yakaa. Kwa hiyo lengo la baraza ni kukutanisha pande hizi mbili, kwa sababu wakati mwingine anasema ni watu wengine tu wanaweza kawa nje ndio wana create hiyo hali, kumbe sivyo. Kwa hiyo tutakuwa na kikao ambacho tutakuwa kati ya baraza, tutakuwa na upande wa Mavoko, alafu tutakuwa na upande wa Wasafi ili tuweze kujadili kwa pamoja.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.